Unajua kale kahisia ndo vile tena kidume huyo wa kumuita Maxwell ndo ameshatoka kulipa mahari tena, ndo kashamvuta mtoto mageto tayari kabisa ile kumtembezea michezo. Lakini oh, come on, hold on, mbona kama huyu bibia anaamsha mapepo vile? Na mara ghafla binivu bibia ndo huyo kashapandisha mashetani tena, na mchizi kaona come on, what the hell that, milioni ngapi zangu nimelipa ndo nimekuja kuuziwa mbuzi kwenye gunia, kumbe huyu bibia ana mapepo, ndo vile tena kashapandisha mapepo akiwa mageto. Oh, kidume wa kumuita Maxwell itakuwaje tena kwake? Ndo vile tena bibia kashapandisha mashetani akiwa mageto hapa. Ungefanyaje? Ungekuwa wewe? We, ungekuwa mimi ningetembeza moto mpaka mapepo yenyewe zingechomoka ile. Come on. Mambo vipi? I hope mko fiti pande zote za Afrika Mashariki, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, DRC Congo, na bila kusahau home sweet home baby, nyumbani Bongo, Dar es Salaam Tanzania, kwenye nchi ya Mama Samia. Vipi, simko fiti mzuka? Lakini big up na big time pia kwa wanangu wote ambao wanaisikiliza na kuitazama kutoka United States of American pale. Naona love yenu ni ya kweli kabisa, endeleeni kwa hivyo hivyo, mnatisha sana ile, yani ni wanyama kiukweli. Sawa, hakikisha unagonga button ya subscribe, lakini hakikisha pia unagonga like na hakikisha pia unadondosha comment kuhusiana na topic ya leo. Eti kipi ndiyo hatari kubwa na sababu kubwa ya vijana wengi kuto kutimiza malengo yao? Yani vijana wengi sana wanapotea kwenye hichi kitu, wakigusa tu ile DM, oh my god, wameshaenda yani. Wao nafikiri kipi ni hatari zaidi kwa vijana kutimiza malengo yao kati ya mapenzi ama ulevi? Yani kipi ndio kinasababisha vijana wengi hawatimizi kabisa malengo yao, wanakatisha ndoto zao kati ya hivi vitu viwili hapa, mapenzi ama ulevi? Basi dondosha comment yako na itasikika na kuonekana live on your big screen kwenye next review. Na lakini pia unaweza kutuma ujumbe wa sauti kupitia WhatsApp namba hii hapo kwenye screen yako, na lakini pia hakikisha vigezo na masharti vinazingatiwa, na sauti yako pia itasikika live on your big screen kwenye next review. Na turudi kwenye filamu, sio kwa ubaya, lakini kuna wale anakuja ku comment hapo, sijui wametumwa na fulani, eti robot sijui ufanya kama fulani utafika mbali. Lakini come on, mimi najijua nilipotoka, najijua nilipo, najua ninapotaka kuwa. Kwa hiyo sitaki kuwa kama huyu ambaye nyinyi mnataka niwe kama yeye. I'm robot, I'm still robot na nitaendelea kuwa robot always, robot forever. Oh, sasa hapa ni kwenye moja kati ya kijiji nchini Nigeria, ndio pana moja kati ya huyu kidume wa kumuita Ikena, na hapa ndo magetoni kwa Ikena, na yuko na huyu bibi ambaye ni mpenzi wake, na huyu bibi anaitwa Isabella. Isabella ndo vile tena huwa akimisi tu mchizi, anakuja kumletea mzigo mageto, na mchizi anapiga mzigo, na bibi ndo anakuja kurejea kwao tena. Mahusiano yao yamekuwa ndo hivyo tena, unajua ile yako on fire. Bibi tu anajua mchizi wangu ndo kamisi mzigo, anampelekea mzigo pale mageto, mchizi anapiga mzigo na bibi ndo vile tena anarudi kwao. Sasa leo bibi akiwa anarudi kwao akiwa barabarani tena, na ndio mara ghafla kuna hii range inakuja na anakuja kukutana na mmoja kati ya kidume huyu katoka town. Huyu mchizi bwana anaitwa Maxwell. Maxwell ni jamaa ambaye katoka town na amekuja hapa kijijini kwa lengo moja tu la kumuoa huyu bibie. Ndio vile tena jamaa anakuja kumueleza huyu bibie anataka hata kuongea naye, lakini bibie ndio ile tena, unajua mimi sitaki, mimi na mpenzi wangu, zile manzi za kijijini, come on, zinavyokuwa zina misimamo kama hazikukubali. Basi ndio vile tena jamaa kila akijaribu kutupa kamba, lakini wapi, mtoto haelewi, unajua. Basi binti wa kumwita Isabella ikabidi afunge safari mpaka hapa mjengoni ambako ndo anaishi na wazazi wake ile, unajua. Na baada ya kufika kwa wazazi, binti ndo vile tena anakuja kukutana na baba yake pamoja na mama yake. Kumbe yule kidume ambaye katoka town bana ndio tayari kabisa kashakuja kuleta mpaka zawadi hapa nyumbani, akiwa anatarajia kabisa kumuoa huyu binti wa kumuita Isabella. Lakini Isabella ndo vile tena hawaelewi kabisa vidume wa mjini, da, vidume wa kudasla mwao, unajua kimoja tu ile chali ya ghetto, mimi siwakubali wala cha nini. Ndo vile tena baba anakuja kumwambia huyu binti wa kumuita Isabella kwamba binti ajiandae kabisa kwa sababu kuna wageni wanakuja hivi karibuni na binti lazima ataolewa na ataenda town. Na mama ndo kashaanza tayari ile, unajua, kupokea pokea vizawadi kutokea kwa huyu jamaa ambaye anakuja kumuoa huyu binti. Sasa binti ndo vile tena hataki vidume wa kudasla mbanda, da, ikabidi fasta fasta binti arudi magetoni kwa yule mchizi wa kumuita Ikena na kumweleza, unajua Ikena, tutoroke hapa tuondoke, mimi wazazi wangu wanataka kuniozesha kwa mtu ambaye mimi simkubali, simwamini wala cha nini yani. Lakini mchizi wa kumuita Ikena ndo vile tena anakuja kumueleza bibie kwamba unajua mtu mwenyewe hata siko na pesa, maisha yangu ndo haya tena, unajua da, nitakuoa nitakupeleka wapi, nitatoroka, tutaenda wapi, unajua. Mchizi wa kumuita Ikena ndo vile tena hana namna kabisa, ajui hata nini afanye. Basi ndo vile tena bibi akambembeleza ile tutoroke bana, tukimbie, mimi sitaki kuolewa na huyu Kidume wa mjini unajua. Lakini baadaye huyu mchizi wa kumuita Ikena ikabidi akatae kabisa. Basi ndo vile tena bibi huyu wa kumuita Isabella ikabidi arudi hapa nyumbani kwa wazazi wake. Lakini mara ghafla benivu huyu bibi kumbe bwana huwa anapandisha mashetani. Mara ghafla ndo hivyo tena binti kapandisha mashetani hapa, mzee ndo fasta fasta ikabidi ahangaike pamoja na mkewe kutafuta dawa, ndo fasta fasta wakamnywesha huyu binti hii dawa, ndo vile tena mashetani yakatulia. Kumbe huyu binti bana, unajua sometime huwa anapandisha mashetani yale. Haya basi, binti baada ya kupewa dawa ndio siku ya pili tena tayari mashetani yameshapoa ile. Basi ndo vile leo binti anapambwa ile, anaandaliwa kabisa kwa ajili ya kikao, na siku ya kesho binti ndo hivyo tena anaolewa. Sasa ndo vile binti akiwa ameshapambwa tayari hapa, anawaza mimi sitaki kuolewa na ule kidume wa town, unajua mimi siwakubali vidume wa Dar es Salaam, hawana maajabu, kimoja tu chali, kwa nini lakini nataka mimi niolewe na huyu mtu wa Dar es Salaam? Ah, basi ndo vile tena binti akiwa kapambwa hapa akaona come on, siwezi kukubali, ikabidi atoroke tena mpaka kwa huyu mchizi wa kumuita Ikena magetoni hapa na kumwambia unajua Ikena tutoroke. Ndo vile tena binti ikabidi agande magetoni kwa huyu mchizi na ndio kalala hapa hapa, kisa hataki kabisa kuolewa na yule kidume wa town. Na mara ghafla siku ya pili mzee wake na binti wa kumuita Isabella ndio vile tena kaja na polisi ile magetoni kwa huyu mchizi wa kumuita Ikena. Ikena, wewe ndio unasababisha mtoto wangu hataki kuolewa na yule kidume wa town. Basi ndio hivyo tena Ikena ikabidi anaswe, anapelekwa polisi, na huyu binti wa kumuita Isabella anakuja kurejeshwa nyumbani tayari kabisa kuolewa, na taratibu za kuhamia mjini ndio zitafuata tena. Na huku upande wa pili kwa kidume wa kumuita Ikena ndio tayari tena yupo kituo cha polisi hapa. Da, mchizi anakaa na wasa na kuwazua, sijui nitatokaje hapa kituo cha polisi, mapenzi ananifanya mimi naenda polisi leo kweli da. Basi mama yake na Ikena akaendelea kumfariji Ikena na kumwambia tu usijali mwanangu, utatoka hapa polisi. Na basi huku upande wa pili kwa huyu bibie wa kumuita Isabella pamoja na huyu kidume wa kumuita Maxwell, ndo sherehe zinaendelea tena, na baada ya sherehe binti ndio tayari kashaolewa na kidume Maxwell, na hii ni safari ya kuelekea town. Basi ndio hivyo tena binti ameshafika town hapa kwa huyu kidume wa kumuita Maxwell, anakuja kuletwa mjengoni hapa, mjengo wa kitajiri tena ile unajua. Basi ndio vile binti wa kumuita Isabella unajua ile anakaribishwa tu mjengoni, anasema hapana, mimi nataka chumba changu cha kulala, mimi siwezi kulala na wewe ile. Yani ndio vile unajua binti amkubali kabisa huyu kidume wa kumuita Maxwell, na binti anataka chumba cha peke yake unajua, lakini kidume wa kumuita Maxwell unajua kaona ile nimelipa mahari yangu we, afu ndio ngoja ngoja huyu binti chapa kwa namna yote ile we acha. Haya basi ndio hivyo tena, usiku umeingia, mwenyewe anataka kwenda kulala hapa, na mchizi ni mpole kinoma wa kumuita Maxwell. Bibi wa kumuita Isabella ndo vile kaanza kuwa mkali, unafikiri unataka kufanya nini mimi na wewe? Unataka tufanyeje? Unataka tuvunje amri ya sita? Nishakwambia sitaki, kwanza mimi sijawahi, kwanza mimi sijawahi kabisa, mimi sijawahi. Kumbe kabinti ndio vile tena kule kijijini, wakati hizi show kalikuwa kanaaminia kabisa kwa ule mchizi wa kumuita Ikena. Basi ndio vile binti akaendelea kugoma goma, na mara ghafla binti kapandisha mashetani na ndio mpaka mlinzi kule nje amesikia tena kwamba kule ndani unajua kuna makelele kati ya Maxwell pamoja na mkewe, kuna nini tena? Kumbe huyu bibia ndio vile tena kashapandisha mapepo, na unajua jamaa kaenda kumwoa binti hajui kwamba huyu binti ndio huaga anapandisha mapepo. Ndio vile tena leo binti kaamsha mashetani mpaka huku nje kwenye umjengo, kila mmoja anashangaa ile unajua. Basi kidume wa kumuita Maxwell ikabidi apige simu huko kijijini ambako ndio kamuoa binti, na anakuja kumweleza babake, huyu binti yenu namna gani, vipi, mbona kama anapandisha mashetani vile? Na mara ghafla baba yake na binti ndio akamweleza huyu kidume kwamba inatakiwa urudi hapa kijijini. Basi kweli jamaa siku ya pili akafunga safari mpaka hapa kijijini tena, na ndio anakuja kubeba hii dawa ile, kwamba hii dawa ndio utakuwa unamgea huyu bibie akipandisha mashetani, na unajua samani ile hatukukwambia kwamba mtoto wetu ndio vile huwa anapandisha mashetani. Kidume Maxwell ikabidi akamata hii dawa na tayari kabisa safari ya kurejea town ikaanza tena. Na baada ya kufika hapa town, Maxwell unajua ikabidi amwite rafiki yake na kumueleza kwamba da, mwanangu nimeoa moja kati ya dem, kumbe huyu dem ana mapepo mwanangu, unajua da, sijui itakuwaje, wazazi wake ndio wamenigia dawa kwamba ile ikipandisha mapepo ndio niwe na mnywesha hii dawa unajua. Sasa sijui itakuwaje, na mimi nampenda kinoma udem, na ndio vile tena na mashetani na mapepo. Na jamaa yake ndio vile tena akamueleza kwamba unajua ile kama unampenda ishi naye tu, unajua ile mvumilie, najua tu ni swala la muda, ile kuna kipindi hiyo hali itaisha. Basi kweli kidume huyu ikabidi aendelee kuishi na huyu bibie. Unajua bibie ndio vile tena hazungumzi, bibie na makasiriko tu hapa nyumbani kwa sababu kwanza hakupenda kuolewa na huyu kidume. Basi siku zikaendelea kusonga mbele na huyu kidume wa kumuita Maxwell, unajua ile ni mpole kinoma, ndio vile akaa anamwandalia chakula bibie, lakini bibie ndio vile tena anaonekana kutokujali mchizo, unajua ile anajitoa kwa ajili ya bibie na bibie hajari. Sometime jamaa anakamata zawadi vile anampelekea bibie, lakini bibie ndio vile hataki hata kuzipokea hizi zawadi da. Basi siku Zikaendelea kusonga mbele na huyu kidume wa kumuita Maxwell ikabidi amuite rafiki yake na kumueleza kwamba huyu bibia nifanyaje, lakini ndio vile tena jamaa yake unajua alimshauri tu kwamba endelea kuishi naye. Basi leo Maxwell akiwa anarudi hapa nyumbani, anaingia chumbani ndo anasikia huyu bibia wa kumuita Isabella mkewe anaimba Kinyamwezi, yani ndo akasikia ile binti anapiga mafoko, unajua anapiga yale manoti. Come on, akimtizama Adele si huyu hapa, akimsikiliza mbona kama huyu ni Ruby mtupu, akimsikiliza mbona bibia anapiga manoti ya muziki ni hatari unajua. Mwenetu kaona zile noti za mziki ambazo zinahitajika ndio huyu bibi wa kumuita Isabella anazo. Kidume ikabidi fasta fasta akamate simu na anamrekodi bibie na bila bibie kujua. Ndio vile tena kidume ikabidi amrekodi bibie, na kumbe huyu kidume wa kumuita Maxwell unajua kumbe huyu jamaa ni producer bana. Sasa baada ya kuja studio hapa ndio vile tena ikabidi atengeneze ile vocal ambayo karekodi, katengeneza beat nini, katia akisikiliza kaona da, yule mke wangu licha ya kwamba ana mashetani lakini bibie akiimba mavuko yake unajua ni noma ile. Bibie wa kumuita Isabella kumbe kwenye kuimba ni mnyama kabisa ile unajua. Basi ndo vile tena huyu kidume baada ya kukamata ile ngoma ikabidi aisambaze, na baada ya kusambaza ndo vile watu wanaipenda wanaiaminia mpaka huko kijijini tena kwa mama yake na yule bibi wa kumuita Isabella, mdogo wake na Isabella kasikia kwamba hii ni ngoma ya dada. Binti ikabidi amwite mama yake na Isabella kwamba mama njoo sikia, unajua sasa hivi dada Isabella huko town anaimba na ana ngoma yake hapa moja noma hiyo. Ukimsikiliza anavyo sound unaweza kusema Adele, lakini Adele sio Adele. Ukimsikiliza vizuri unakuja kujua kama Ruby, lakini Ruby sio Ruby. Ruby mbona akamati hiki kiwango? Ukimsikiliza vizuri unaona kabisa Nandy akasome, Zuchu ndo atulie kabisa kwenye muziki asiguse ujue. Da. Basi ndo vile tena mdogo mtu hapa kijijini ikabidi ile ampigie dada kwamba unajua dada, tumesikia ngoma yako inafanya vizuri sana sasa hivi kwenye mtandao. Na dada anashangaa mimi nimerekodi lini? Mbona mimi sijawahi kuingia studio kurekodi? Na ndio Isabella akajua itakuwa ni mume wangu kwa ni rekodi huyu, kaenda kunifanyia mixing kwake kule studio bila mimi kujua. Binti ikabidi afunge safari mpaka studio kwa mmewe tena. Binti kamfuata mmewe studio na ndio vile tena akapiga kelele kwamba kwa nini umenirekodi bila mimi kujua na umeshatoa tayari mpaka ngoma. Da, binti ndio vile tena alikasirika na kurejea nyumbani, na lakini baada ya kurejea nyumbani binti kichaa ndio kinampanda tena. Sasa ikabidi wamtulize ile, na baada ya kumtuliza baadaye binti kalala. Jamaa ndo anakuja kumwamsha bibia kwamba sasa hivi unaendeleaje? Oh, lakini bibia kumuita Isabella ndio vile tena hataki shobo kabisa na huyu kidume wa kumuita Maxwell. Maxwell unajua ile akawa anawaza na kuwazua, ikabidi arudi hapa studio. Ndio vile anampenda kinoma huyu bibie, lakini anawaza mbona huyu bibie anajeuli kiasi hiki, sometime anapandisha mashetani, sijui nifanye nini mimi. Da, mbona hii kitu kama inakela hivi. Basi ndio vile tena huyu binti wa kumuita Isabella akiwa hapa nyumbani anakuja kuingia kwenye mtandao na ndio anaona ngoma yake inazidi kufanya vizuri, yani watu wanamkubali kwamba binti ni mnyama, ana kipaji ile mpaka ana kipaji tena unajua. Basi siku zikaendelea kusonga mbele na baadaye binti akaona unajua ile kweli lazima hapa nifanye jambo. Basi ndio vile tena binti baadaye ikabidi azungumze na mume wake kwamba tayari kabisa binti ataenda kurekodi bana. Basi ndio vile baada ya siku kadhaa kusonga mbele binti ikabidi aende kule studio na ndio akarekodi. Lakini come on, binti akiwa studio mbona ni mnyama kiasi hiki, anatoa mavoko ile mpaka sio kawaida. Binti anapiga manoti ya mziki mpaka anaweza kujiuliza ama huyu ni Adele nini. Da, basi baada ya kumaliza kurekodi ndio vile tena unajua binti sasa hivi anazungumza vizuri na mmewe na ndio vile tena ngoma zinafanya vizuri mjini. Basi binti ikabidi amwage mmewe kwamba sasa hivi anataka kuelekea kijijini kule kwa wazazi wake. Ndio vile tena bibie baadaye anakuja kufunga safari mpaka kwa wazazi wake hapa kijijini tena, na baada ya kufika kwa wazazi tena binti anakuja kuzungumza na wazazi wake na baadaye anaenda kumtembelea mpaka yule mchizi wa kumwita Ikena hapa Magitoni kwamba unajua sasa hivi binti ndiyo tayari tena kashaolewa na yule kidume wa mjini. Kwa hiyo huyu jamaa wa kumwita Ikena hapa kijijini aangalie tu mtu mwingine ambaye ataweza kuwa naye. Basi ndio vile tena kidume huyu wa kumwita Ikena kaona da, binti kwanza siku hizi unajua vile ndio kanona katoka town. Basi ikabidi amruhusu tu binti aelekee zake mjini alikotoka tena, na basi binti ikabidi arudi mjini kwa mara ya pili tena kwa huyu mmewe. Basi akiwa kwenye gari tena ndio akawa anakumbuka zile kumbukumbu kati yake yeye pamoja na Ikena, lakini hakuna namna tena, lazima binti arudi mjini na kwenda kupambania ndoto zake ile unajua. Basi ndio kweli tena binti kasharejea town hapa, na sasa hivi binti unajua zile anapiga mziki mpaka sio kawaida, na mapenzi yake pamoja na huyu mmewe yameshakuwa ndio hayo tena. Oh, bibi anazidi kurekodi mangoma na mme wake ndio producer tena, na bibi anazidi kufanya vizuri kwenye mziki kutoka nchini Nigeria. Basi huu ndio ukawa ni mwisho wa filamu. Bibi huyu pamoja na mmewe wa kumuita Maxwell wanazidi kufurahia ndoa yao pamoja na muziki wao kwa pamoja hapa. Mimi najua una hamu ya kujua huu mzigo wa filamu unaitwaje. Oh, mzigo unaitwa Mind Bridge. Mimi naitwa Roboti Big Time kwa ambao ulikuwa unaitazama na kuisikiliza mwanzo mwisho, na hii ni time ya Comment yako kuhusiana na ile topic ambayo niliuliza, eti kipi ni hatari zaidi kwa vijana kutimiza ndoto zao kati ya mapenzi ama ulevi? Kipi ndiyo hatari kubwa zaidi kwa vijana wengi kutokutimiza ndoto zao? Comment ya kwanza, huyu hapa anaitwa Olivier, anasema asante sana Robotingwa, halafu anaweka hizo emoji za love. Oh, asante pia kwa comment yako Olivier. Na huyu anaitwa Oley anasema ulevi ni hatari, halafu anaweka hizo emoji za mitungi pamoja na glass. Shukrani sana pia kwa comment yako Oley. Na huyu anaitwa Young Dabo anasema leo mimi tu noma sana, alafu anaweka emoji za kucheka kwamba alikuwa ni wa pili kucomment. Ah, Young Dabo, achana na hizo mambo bana, changia topic basi. Na huyu anaitwa Abnol anasema mapenzi bwana ni hatari, ila pombe iacheni, alafu anaweka emoji za kucheka. Anasema leo roboti nimeenjoy, hii ndio sound ambayo nimezoea bwana, I love you from Jordan. Anaweka emoji ya love pamoja na emoji ya maua pia. Shukrani sana kwa comment yako Abnor kutoka hapo Jordan. Na huyu anaitwa Aisha. Aisha Mambo anasema hongera mtangazaji, halafu anaweka emoji za kucheka. Anasema siwezi kumkataa binti yangu, nitamkea kwa juhudi zangu zote, halafu anaweka emoji ya love. Shukrani pia kwa comment yako Aisha. Na huyu anaitwa Leche anasema umejua kunifurahisha, yani ukitoa hivyo kila siku movie inakuwa ni moto, halafu anaweka hizo emoji za moto. Shukrani pia kwa comment yako Lecho. Na huyu pia anaitwa MRF anasema mapenzi, kwamba mapenzi ndiyo hatari zaidi kwenye maisha ya vijana. Haya, sawa pia na shukrani kwa comment yako, anaitwa MRF. Na huyu anaitwa Ali ndio alikuwa wa kwanza kucomment, anasema wa kwanza gonga likes kama unamkubali roboti. Oh, shukrani sana kwa comment yako pia Ali. Na huyu anaitwa Espoir kutoka United States, yuko nchini Marekani pale, anasema nimependa sana, halafu anaweka emoji za bendera ya Marekani pamoja na emoji za kopa pia. Na shukrani sana pia kwa comment yako Espoir. Na huyu anajiita Triple H anaweka tu hizo emoji za kopa. Haya, shukrani sana kwa comment yako pia Triple H. Na huyu anaitwa Olivia. Oh, Olivier mambo, uko poa, mzuka fresh vibe. Anasema mapenzi ni hatari, ukimpenda mtu ambaye sio sahihi kwako pia ni ulevi, ni hari. Sasa hapa mwishoni ulikuwa unamaanisha nini? Ndio kusema shukrani pia kwa comment yako Olivier. Na huyu anaitwa Patrick Kabamba. Patrick Mzuka anasema DJ wangu, mapenzi ni zaidi ya pombe, kama hauna mpenzi ni kama gari bila mafuta. Halafu anaweka hizo emoji za kucheka pamoja na emoji za kopa. Yaani kwamba unataka kusema wale ambao hawana mapenzi ni kama gari haina mafuta. Unatafuta ugomvi watu humu humu ndani hapa hapa, kwa sababu kuna watu nawajua. Lakini shukrani pia kwa comment yako Patrick. Na huyu pia anaitwa Multa anasema kitu hatari zaidi kwenye maisha ya vijana ni mapenzi. Kwa hiyo Multa utaka kusema urevi fresh tu tupige, yani tu enjoy now, lakini kwenye mapenzi hapa tuwe makini sana. Shukrani sana kwa comment yako pia Multa. Na huyu anaitwa Young Dabo, comment yake ya pili anasema mimi mbuzi msafi, ulevi una hatari sasa, bora mapenzi. I am from Mozambique. Hivi Young Dabo unataka kusema kweli ulevi ndio hatari kuzidi mapenzi? Hebu njoo jaribu kwanza kumpenda mdada wa Kitanzania mmoja mwenye kucha ndefu afu manywele yale, alafu ndio utakuja kuniambia kwamba mapenzi bora ama ulevi bora. Ila jaribu kwanza kumpenda mdada mmoja hivi mwenye makucha yale, manywele yale, alafu jaribu kudate naye kama miezi mitatu hivi, alafu utanambia kati ya mapenzi ama ulevi bora nini. Oh, wadada bana, ni utani tu, tusifike huko, tunataniana tu jamani. Lakini pia shukrani kwa comment yako Young Dabo. Na huyu hapa anaitwa Imona anasema ulevi ni hatari. Hivi kweli ulevi ni hatari? Nyinyi mjakutana na mdada kama ule wa mimi, alikuwa na kucha hizo manywele yale alichonifanya mpaka sielewi. Na huyu anaitwa Biacha. Biacha Mzuka, inakuwaje? Uko poa eh? Sasa Biacha comment yake anasema hivi, katika maisha jamani, ulevi ni bora zaidi kuliko mapenzi, maana mapenzi yakikuchubua nenda kalewe. Sasa Biacha umetisha sana na shukrani kwa comment yako, halafu ilikuwa inaendelea hapa hata sija inani vizuri, lakini shukrani sana pia kwa comment yako Biacha. Na huyu anaitwa Fauth anasema ulevi, mapenzi unaweza kujipenda hata we mwenyewe tu, halafu anaweka emoji za kucheka. Sasa kujipenda mtu mwenyewe ndo unajipendaje? Sikia Fauth, nipe mbinu hapa kwanza. Yaani nikitaka kujipenda mwenyewe ndo nafanyaje sasa hapo nikitaka kujipenda mwenyewe? Fauth, hebu nipe mbinu. Na huyu pia anaitwa Amena anasema habari DJ, mimi kama mimi na washauri vijana waache ulevi, mapenzi hayaumizi kwa sababu ukimpenda mmoja akikusaliti usichoke, penda tena, ila ulevi ni mtihani kwa kweli. Halafu anaweka hizo emoji za maua. Ngoja kwanza, kumbe nikimpenda mmoja mwenye makucha ule kashanizingua na hamia kwa mwingine mwenye manywele. Sawa, kodi hiyo naishi nayo kwa sasa. Nitaacha wangapi afu nitaenda kwa wangapi? Si ndio malaya huo? Ah, wewe unanichanganya tena Amen. Haya, shukrani pia kwa comment yako Amen. Na huyu pia anaitwa Sombwa kutoka Kenya, kizazi cha Gen Mambo vipi kutokea pande za Kenya? Mzuka vibe liko standard. Comment yake anasema hivi, sio mbwa. Ah, DJ Roboti, mimi nafikiri kati ya hizo mbili ulevi, maana ukiwa mlevi huwezi kuyatengeneza maisha yako ya baadaye. Roboti, mie hapa mwenzio na kupendaga kinoma yani. I am wishing from Kenya. Anasema Roboti so much. Ananiwekea tu hizo alama. Hizi alama za nini hizi? Shukrani pia kwa comment yako Sombwa. Na huyu pia anaitwa Joshua anasema ulevi ni hatari, halafu anaweka hiyo emoji. Shukrani pia kwa comment yako Joshua. Na huyu pia anaitwa Joyce anasema bora ulevi. Joyce, hivi ni kweli bora ulevi eh? Shukrani pia kwa comment yako Joyce. Na huyu pia anaitwa William anasema mi naona vyote ni hatari. Shukrani pia kwa comment yako William. Na huyu anaitwa Kezia. Kezia, mambo vipi? Uko poa? Hebu kwanza njibu, uko na mtu kwani? Kezia anasema hivi, katika maisha ya vijana ulevi unaweza kuwa ni hatari zaidi kuliko mapenzi. Ulevi unaleta madhara mengi kama vile matatizo ya kiafya, uhusiano mbaya na familia, marafiki na pia matatizo kisheria. Kwa upande mwingine, ingawa mapenzi yanaweza kuleta changamoto, yanaweza pia kuwa na faida kama kujifunza kuhusu uhusiano na kujenga uhusiano mzuri. Sasa wewe una comment hivi ukiwa pande za Stockholm, uko kweli mapenzi yapo. Sawa, unamshauri nini kijana ambaye yuko Mbagala Tanzania, hayuko hata na pesa, kwamba kweli ya focus na mapenzi? Wewe Kezia huyu asiwaingize chaka. Na shukrani sana kwa comment yako pia Kezia, endelea kucomment pia, nafurahia sana kuona comment zako. Na huyu anaitwa Sadekia. Sadekia, mambo, uko poa? Anasema hapo hakuna kitu kizuri kabisa kati ya hivyo viwili. Kweli eh? Ila kweli mapenzi nao sometime yanaweza kukuingiza chaka, ulevi ndio usiseme. Sadekia kama yuko sahihi hivi na kama hayuko sahihi hivi, ila shukrani sana pia kwa comment yako Sadekia. Na huyu anaitwa Hadija anasema oyo zima moto, kumaanisha nini Hadija? Na huyu pia anaitwa Aisha anasema kaka. Na huyu pia anaitwa Bibishe anasema mapenzi, alafu anaweka hizo emoji za maua kwamba mapenzi ndio hatari zaidi eh? Na huu ndio mwisho wa kusoma comment kwa siku ya leo. Shukrani sana kwa ambaye umecomment na kwa ambaye hauja comment bado, nafasi bado uko nayo. Eti kipi ni hatari zaidi ambacho kinasababisha vijana wengi hawatimizi malengo yao na ndoto zao, kati ya mapenzi ama ulevi? Wewe unafikiri kipi ni hatari zaidi kwa vijana kutokutimiza ndoto zao? Dondosha comment yako, itaonekana live on your big screen kwenye next review. Lakini pia unaweza kutuma ujumbe wa sauti kupitia namba hii hapo mbele kwenye TV yako, na sauti yako pia itasikika kwenye next review. Mimi naitwa Robot na nikwambie tu ulikuwa unaitazama Robotingwa TV na ilikuwa inapewa nguvu na Kimu_Movies Online na bila kusahau Movie MTZ Store, lakini kwa mbali DJ Fresh Movies Online yule pale, na lakini big time pia kwa wanangu wote ambao wameitazama kutokea pande zote za duniani. Tukutane ndani ya siku ya kesho. Usisahau kuchangia topic pia bana, ni muhimu sana tuokoe vijana wenzetu. Basi bye bye na uchao, tukutane ndani ya siku ya kesho.